Chukua mpaka kwa miungu yake ya Baali pale kwenye madhabahu, akaweka sadaka yake pale, naye Balaamu akaweka pale. Balaamu akapanda kwa mlima, akamuuliza Mungu, je, nifanyeje? Mungu akamwambia, nenda mpaka kwa Balaki, maneno nitakayoyaingiza kwa kinywa chako ndiyo utakayo nena na Balaki juu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo akarudi mpaka pale. Wakati Balaki akidhihaki Mungu, akiongeza na methali pale, anaanza kumuuliza vipi, amesemaje huyu Mungu, amesemaje? Balaamu akamwambia, nitamlanije mtu aliyebarikiwa? Nitamlanije mtu aliyebarikiwa? Lanije mtu ambaye amebarikiwa na Mungu? Nimekuja mchana nikubolee nikwambie, nikuulize, ni nani huyu aliyekulaani leo unateseka? Ni nani huyu aliyeweka mateso ndani yako wakati Mungu aliweka baraka ndani yako? Ni nani huyu aliyekulaani wakati Mungu amekubariki? Ni nani huyu ambaye anakutesa wakati Mungu ameachilia kibali ndani yako? Ni nani? Malaika wa Bwana amesimama na upanga. Malaika wa Bwana amesimama na upanga. Yuko tayari kwa yeyote anayelaani kilichobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari kumalizana na yeyote ambaye anatesa mtu aliyekuona wanatetemeka. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Balaki. Baada ya kuona jeshi la Waisraeli, unaambiwa aliogopa sana, akajua watu watanirambia. Ndivyo ilivyo hata kwa adui, anapokuona anajua hakika huyu mtu simuwezi, huyu mtu hakika sitawezana naye. Ndiposa wanakimbilia waganga na kutafuta madhabahu mbadala ili wapige. Tutamlaanije huyu na tayari amebarikiwa? Tutamtesaje huyu na tayari ameinuliwa? Hatuwezi tena sisi. Wakati wanaelekea kwa miungu ya Baali, Mungu anasema laana zao hazitawarudia kwa sababu tayari washabarikiwa watu hawa. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona punda akiteseka sana, punda akiteseka sana. Acha nikwambie mchana wa leo, Mungu anaachilia roho, Mungu anaachilia msaidizi fulani ndani ya maisha yako, aje akutetee kwa ajili ya maisha yako. Yeyote aliyekutesa miaka mingi, yeyote aliyekulaani, kunaye punda ambaye amesimama, anaona malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana anaachiliwa mchana wa leo. Unayopata taabu, malaika wa Bwana amesimama na upanga kwa ajili ya nyumba yako. Malaika wa Bwana amesimama na upanga kwa ajili ya kanisa lake. Atalaanije mtu aliyebarikiwa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utamlaanije huyu? Wewe ni kiumbe kitakatifu, umeteuliwa na Bwana, umechaguliwa na Bwana. Acha nikwambie, wakati Mungu anakuchagua, mapigo yako ni mengi, mapito yako yanakuwa mengi. Nimekuja nikwambie, usiogope hayo mapito, kwa sababu tayari ushabarikiwa na hakuna anayeweza kukulaani. Usiogope hayo majaribu, tayari umebarikiwa na hakuna mtu anaweza kukulaani kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Yeyote aliyechaguliwa, yeyote aliyebarikiwa na Mungu, mapito yake ni mengi, anapitia vita vikali, lakini tunaambiwa ya kwamba yeye Mungu yuko ameachilia. Tunaye mpiganaji hodari anayepigana kwa ajili ya maisha yetu. Malaika wa Bwana amesimama na upanga kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Israeli ni taifa lililotengwa na Bwana. Hiyo ndoa imetengenezwa, imeteuliwa na Bwana. Ni nani anaweza ingilia kati? Kwa yeyote anayesimama katikati ya hiyo ndoa, achana naye, asikuogopeshe kamwe, maana kunaye malaika wa Bwana amesimama na upanga mahali. Yuko tayari kwa yeyote anayevuruga amani yako, kwa yeyote aliyekufanya umelia miaka mingi, malaika wa Bwana amesimama na upanga. Kwa yeyote aliyekufanya umehangaika miaka mingi na magonjwa, kunaye malaika wa Bwana amesimama na upanga, yuko tayari kupigana kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Ni nani huyu amekuroga? Ni nani amekuroga unateseka? Ni nani amekutesa? Ni nani huyu yako? Amesimama kwa ajili ya ndoa yako, amesimama kwa ajili ya biashara yako, amesimama kwa ajili ya kazi, amesimama kwa ajili ya maisha yako, masomo yako. Ni nani aliyekuroga? Lari, ni nani huyu?
Yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomwamini Mungu, Mungu anakupigania. Hakuna mahali utashindwa. Na nimekuja nyota zilizofunikwa leo ziwekwe wazi. Waachilie maisha yenu huru, waachilie nyota zenu huru, ndoa zenu ziachiliwe, kazi zenu zibarikiwe, watoto wenu wabarikiwe, masomoni mushinde. Pokea hiyo nyota. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wako wafanye, waambie that is nonsense. Unafanya upumbavu, hawataweza lolote. Maana tunaye malaika wa Bwana ambaye amesimama kwa ajili yetu na anarudisha kila kilichopotea, chochote kilichoibwa Mungu anarudisha, chochote kilichochukuliwa Bwana anarudisha. Alaniche mtu aliyebarikiwa. Wewe umebarikiwa kwa damu ya Yesu, hakuna yeyote atasimama kinyume na wafaulu. Kwa jina la Yesu, piga Yesu makofi mazuri. Kama unaamini hii, sema amen ya nguvu. Chochote kilichopandwa ndani yako, kila magonjwa yaliyobebwa na wewe ambayo si yako, ni mwanadamu aliyesababisha. Today you backfire them now. Back to sender kwa jina la Yesu. Leo iwaendee by force, by fire. Nyota walizobeba, nyota walizochukua, leo hii tunazichukua by force, by fire kwa jina la Yesu. Yesu asifiwe. Wengine ni waimbaji wazuri hapa, lakini hawezi imba kwa sababu kuna kitu ulimwengu wa rohoni imefanyika. Huwezi jua, huwezi elewa. Watoto hao wa Moabu hautawaona tena kwa maisha yako. Nakwambia baada ya ibada hii, hao wa Moabu Mungu anawaperishi wote, wanamalizwa. Maana kuna malaika wa Bwana ambaye amesimama kwa ajili yako, anapigana. Hii microphone inanisinya sana.
Amen.
Asifiwe. Kwambie tunayo sadaka ya thamani iliyotolewa kwa ajili ya maisha yetu, sadaka ya damu ya Yesu. Sasa hiyo sadaka itatupigania, hiyo sadaka itatutetea, hiyo sadaka itasimama kwa ajili yetu, hiyo sadaka itapigana kwa ajili yetu kwa jina la Yesu Kristo. Baraka kuanzia leo, tembea ndani ya muujiza. Kuanzia leo, tembea ndani ya afya. Kuanzia leo, tembea ndani ya amani, maana Yesu alifanyika laana ili tufanyike baraka kwa jina la Yesu. Yesu asifiwe. Mama yenu alishinda mengi.
Yes.
Mama yenu alishinda mengi, na ninajivunia Mungu wangu.
Amen.
Hata wakinipea majina, mimi hainihusu.
Amen. Yes. Yes.
Kinachonihusu ni kwamba ninaye malaika wa Bwana amesimama na upanga kwa ajili yangu.
Yes.
Hicho ndicho kinachonihusu peke yangu. Majina yote mazuri mabaya watakayonipea mimi hainihusu.
Yes.
Kinachonihusu ni kwamba kunaye malaika amesimama ananipigania mimi kabisa.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acheni niwaambie, hata watakaposimama wawaambie, oh, sijui nini, anajisikia na hilo jina, hilo ni jina gani? Waacheni. Mimi I don't care about those names. Hayo majina hayanitii pressure. Hayo majina isiju chochote kwangu, maana kunalo jina moja linalonipigania.
Yes. Amen.
Kunalo jina moja. Amefanyika laana, nimebarikiwa.
Yes.
Kuanzia leo baraka ziandamane na wewe. Kuanzia leo kibali kiwako.
Amen.
Kuanzia leo barikiwa mwanangu. Kuanzia leo inuka mwanangu. Kwa jina la Yesu, piga Yesu makofi mazuri.
Amen. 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 Aye.
Kwa sababu tunaye malaika wa Bwana anatupigia. Hao watu hawana watatuweza. Malaika yuko na upanga anapigana kwa ajili yetu. Malaika wa Bwana amesimama imara, anaangalia tu ni nani anasimama kinyume nasi, anaangalia ni nani amejitenga ili apigane na sisi. Malaika wa Bwana ameshika upanga tayari kumalizana na watu kama hao. Ni wewe tu chukue hatua. Ona mbali mwanangu, barikiwe. Ona mbali mwanangu, barikiwe. Ona mbali, ona mbali, ona mbali. Mungu awafungue macho ya rohoni, muone mbali wanangu.
Amen. Amen.
Kuna baraka nyingi kule mbele. Mungu awafungue macho ya rohoni muone na upanga ambaye yuko